Ofisi ya Mbunge Jimbo la Magu mkoani Mwanza, Mheshimiwa Boniventura Destery Kiswaga inaendelea kukuletea matangazo na mahojiano na waheshimiwa madiwani wa kata zote za wilaya ya Magu, kila kata. Lengo ni kutoa taarifa ya mafanikio katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, lakini pia kuwaeleza wananchi hatua kubwa ambazo zimefikiwa kutokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kwenda na 25. Tunaendelea na kuhitimisha mazungumzo leo na Mheshimiwa Mpandalume Simon, Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyigogo iliyoko.
Sambamba na sekta ya zote tulizozitaja, lakini changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye kata hii, kulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Maeneo mengi yalikuwa yana maji, ukiachilia mbali kijiji cha Irungu ambacho kilikuwa kimeshakaviwa na mradi wa maji ule mkubwa wa Magu, lakini kijiji cha Nyashimba na Yichobela kilikuwa kina mradi wa maji. Tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, amepiga kelele bungeni. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sapoti kubwa, pamoja na viongozi wenzao wa serikali akiwemo Waziri Mkuu na viongozi wengine. Wamepambana akatuletea mradi mkubwa sana wa maji kwenye kata hii wa milioni 400 kwa ajili ya vijiji hivi viwili vya Kinango, vya kijiji cha Yichobela pamoja na kijiji cha Nyashimba. Na tunavyozungumza hivi, mradi umeshaanza kutoa maji kwa watu wote, wakazi wote wa vijiji hivyo viwili, na unanufaisha zaidi ya watu 6,000 kwa vijiji hivyo vyote viwili ambavyo nimevitaja. Hii imekuwa ni neema kubwa kwa muda wa miaka miwili hii ambayo tumesimama madarakani, kuhakikisha kwamba tunatatua kero mbalimbali ambazo wananchi zimekuwa zikiwagusa katika sekta ya maji. Sambamba na hivyo, tumewezeka zahanati ya kijiji cha Nyashimba ambayo ilikuwa imemalizika kwa muda mrefu, lakini ikawa haijaweza kuwezekwa. Tumeimaliza kuiezeka na sasa tunatafuta fedha mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ili ziweze kuja kukamilisha boma hili na wananchi waweze kupata huduma za kitabibu kwa karibu zaidi badala ya kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta huduma za afya. Sambamba na hilo, kwa kijiji cha Yichobela tunayo miradi mikubwa mitatu. Tuna mradi wa kwanza wa ujenzi wa shule mpya ya msingi, kwa sababu katika kata hii ya Nyigogo vijiji viwili vikubwa ni kijiji cha Yichobela na Irungu. Sasa kwa Yichobela pia idadi ya wanafunzi ni kubwa, tukaamua kwamba tuanzishe ujenzi wa shule mpya ya pili ya msingi, na hatua ni nzuri. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa Mbunge alikuja hapa akatuhamasisha, tukachimba naye msingi pamoja na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kali pamoja na viongozi wengine. Mkurugenzi wangu wa halmashauri alikuja pamoja na wakuu wake wa idara, waheshimiwa madiwani, tuliunganisha tukachimba msingi hapa. Na leo hatua kama mnavyoziona zinaendelea vizuri, na wananchi kwa kweli wamehamasika sana kuhakikisha kwamba wanachangia kunyanyua maboma 9 kwa michango yao, na sisi kama halmashauri pamoja na serikali kuu tukajipanga sasa kuja kufunika maboma haya 9 ya shule mpya ya msingi, ili kwamba watoto hawa wanaotoka katika maeneo ya mwambao huu wapate huduma ya elimu karibu badala ya kusafiri umbali mrefu. Lakini sambamba na hivyo, tumekamilisha boma la nyumba ya mganga katika zahanati ya Kinango. Tayari lipo tayari na nimeanza kufanya, tunaelekea sasa kwenye kutafutia fedha ili liweze kufanya kazi za kuwastiri na kuwahifadhi watumishi wa idara ya afya watakao kuwepo katika zahanati hii. Lakini sambamba na hiyo, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia mradi wa TASAFU ametuletea milioni 60 ambazo na sisi wananchi tumehamasishana tukaweka nguvu kazi yetu ile 10% ya gharama za ujenzi wa mradi huo, na hatua zinaendelea vizuri. Kwa hiyo miradi mikubwa tulionayo katika kijiji hiki ni hiyo mitatu, lakini ukiachilia mbali kijiji hiki, kijiji cha Kinango tunayo miradi mikubwa pia miwili inayoendelea. Mradi wa kwanza kabisa ambao wananchi walihamasika nao kuanzisha kwa kuchangishana, kuhamasishana wao na wakakubaliana ni ujenzi wa zahanati hii hapa ya Kinango ambayo walikamilisha wao kwa nguvu zao, lakini halmashauri pamoja na mfuko wa jimbo tukaja tukawashika mkono wananchi, tukakamilisha boma lile kwa maana ya kuwezeka, na wameshakamilisha pia choo kwa nguvu zao wenyewe. Sasa kilichobaki ni halmashauri pamoja na jimbo kwa maana ya mheshimiwa mbunge na serikali kuu kwa sapoti wananchi hawa. Na sisi kwa kweli tunajitahidi sana kuwasemea sehemu mbalimbali, vikiwemo kwenye vikao vya kamati ya fedha, uongozi na mipango vya halmashauri ya wilaya ya Magu pamoja na kwenye mfuko wa jimbo, kuhakikisha kwamba angalau inawakumbuka wananchi wa Kinango kwa kuwaletea fedha tukamilishe boma hili ili liweze kufanya kazi kwa namna ambavyo Serikali inakusudia pia kwamba iboreshe huduma za afya kwa wananchi na wasogezee huduma za afya kwa karibu zaidi. Sambamba na hilo tumekamilisha, tupo katika ukamilishaji wa nyumba ya mtendaji kwa maana ya ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Kinango. Tumelikuta hili jengo wakati naingia madarakani mwaka 2020 lilikuwa limemalizika kwa muda wa miaka 7 nyuma. Lakini lilikuwa limeachwa hivyo hivyo, nikasema hapana, kama kiongozi tena kijana lazima nionyeshe tofauti ya kuingiza kijana ambaye wanaamini anaweza akaleta mabadiliko makubwa. Na ili tuaminike, tukaona ni bora tuanzishe sasa utafutaji wa fedha sehemu mbalimbali ili tuweze kuwezeka nyumba hii ya mtendaji wa kijiji kwa maana ya ofisi ya mtendaji wa kijiji ili iweze kutoa huduma kwa karibu kwa wananchi wa kijiji hiki cha Kinango. Tumeiwezeka tayari na inaendelea, lakini pia tunazidi kutafuta fedha ndogo ndogo sasa zilizobakia zinazopelea kwa ajili ya kuja kukamilisha kuifanyia finishing ofisi nzima ili iweze kutoa huduma kwa mtendaji, lakini pia kwa wananchi na serikali ya kijiji kwa ujumla. Sambamba na hilo, kijiji hiki cha Kinango mwaka jana kilipokea fedha ya Mheshimiwa Rais, fedha za Uviko. Vyumba vitano vya madarasa tulivijenga hapa kwa milioni 100. Kama kijiji kilifurahia na kiliupokea mradi huu kwa shangwe na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, mwaka huu tena 2022 Mheshimiwa Rais ametuletea kwenye shule hii ya Kinango Sekondari vyumba vitatu vya madarasa vyenye jumla ya shilingi milioni 60. Tumeendelea na ujenzi huo na hatua sasa zinazoelekea ni hatua nzuri za kukamilisha mradi huu wa vyumba vitatu ili kwamba inapofika mwezi Januari watoto wa form 1 watakao kuwa wamepangiwa katika shule hii waweze kupata maarifa katika vyumba hivi vya Mheshimiwa Rais. Na ili tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tunaendelea kusimamia kwa karibu sana na kufuatilia changamoto ziko wapi, nani anafanya labda viashiria fulani vya ubadhirifu ili tuweze kuvidhibiti mapema kuhakikisha kwamba mradi huu unaweza kukamilika kwa wakati na uweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. La mwisho, kata hii ya Nyigogo inaunganishwa na barabara kuu inayotoka Magujineli kwenda Kinango, na hiyo hiyo barabara ndio inayoenda mpaka wilaya ya Kwimba, wilaya jirani na wilaya ya Magu. Kwa mwaka wa fedha ulioisha tulipata jumla ya shilingi milioni 86 kwa ajili ya kutengeneza barabara hii kwa kiwango cha molam ile nzito, na barabara hii ikatanuliwa kwa kiwango hiko na ikaweka molam nzito, na kwa sasa badala ya kupitika tu wakati wa kiangazi, barabara inapitika wakati wote wa mvua na kiangazi. Na tunavyozungumza hivi tayari mkandarasi pia ameshapatikana mwingine kwa ajili ya kuitengeneza barabara hii, kuiongezea kiwango cha molam, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatengeneza mitaro ya mawe ili barabara hii iweze kupitika kwa muda wote. Kwa kuanzia tutaanza na ukubwa wa mita 400, urefu wa mita 400 kuweka zile mitaro ya mawe. Mita 400 itaanza kwa kuanzia, lakini pia kwa baadaye tutazidi kuweka katika bajeti zinazokuja ili kuhakikisha kwamba barabara nzima inakuja kukamilika kwa kiwango cha mitaro ya mawe ili iweze kuwa barabara imara yenye kupitika wakati wote.